CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kimsingi kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi juu ya shauri ambalo lilikuwa linamkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na mahakama baada ya kusikiliza hoja zote za upande mbili, ndugu Zitto Zuberi Kabwe amekutwa na hatia ya makosa ya uchochezi kwa makosa yote mawili na kupewa adhabu ambayo anatakiwa asitende kosa la jinai la uchochezi ndani ya mwaka mmoja. Kimsingi uamuzi tumeusikiliza na tumeuona. Sisi kama mawakili tumeona kwamba ni uamuzi ambao mwisho wa siku unatakiwa kukatiwa rufaa. Kwa hiyo sisi tutajadiliana, tutaukatia rufaa, twende Mahakama Kuu, kwa sababu mwisho wa siku kinachoangalia hapo ni kuwa na rekodi ya kukutwa na hatia tayari, hata kama atakuwa amekaa nje kwa kipindi hicho na kutotenda kosa la uchochezi. Kwa mwanasiasa kufanya uchochezi ni swala la kawaida sana, ni ajali za kisiasa zinatokea. Kwa hiyo tutakatia rufaa na yeye kama kiongozi wa chama ataendelea kufanya kazi zake kama kiongozi wa chama, na baada ya mwaka mmoja tutaangalia nini kitafuata, lakini tutachukua hatua hizo za kisheria kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A inasema kama hujaridhika na maamuzi yoyote unaweza kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tutaweza kufanya ni kukata rufaa, tuone Mahakama Kuu itasema nini, lakini sisi hatujaridhika na hayo maamuzi. Ni kifungo cha nje ambacho kina masharti, na masharti hayo ni kutotenda kosa la uchochezi ndani ya mwaka mmoja, na sheria ndio inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ataendelea kufanya kazi zake za kisiasa, uchochezi utatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo hata kama itatokea ametuhumiwa kwa kosa jingine la uchochezi, tutakuja mahakamani, tutasikilizwa, akikutwa na hatia then hichi kifungo ndo anaweza akabadilishiwa kifungo hichi ambacho ametiwa hatiani leo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.